Maadhimisho ya kumbukizi ya waliopoteza maisha wakati wa maandamano ya Juni 24 yamefanyika katika kaunti ya Mombasa, yakihusisha wanaharakati wa haki za kibinadamu, viongozi wa kijamii na wananchi mbalimbali. Washiriki wa shughuli hiyo walitoa wito wa kupatikana kwa haki kwa familia za waathiriwa na kuwajibishwa kwa waliohusika na matukio yaliyosababisha vifo hivyo. Maandamano hayo yalianza eneo la Cathedral jijini Mombasa kabla ya kuelekea katika ofisi ya kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Nur, ambako waliwasilisha barua yenye madai na mapendekezo yao kuhusu haki na uwajibikaji.
Key institutions responsible for enhancing accountability should properly resourced and strengthened, like Kenya National Police Service, IPOA, KNCHR, Victims Compensation Board, and by extension, the Victim Compensation Fund, the judiciary, among others.
Nawashukuru kwa kufanya maandamano ya amani, na hata last year tulifanya hivi tu, na hata unakumbuka Waziri Murkomen alisema Mombasa ndio walifanya maandamano ambaye ilikuwa sawa na amani, na tuliwapatia police escort kutoka mbele mpaka mwisho, mkakuja vizuri, hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo.
Mwisho.
Hii mambo yenu itashughulikiwa.
Waandaji wa shughuli hiyo walisisitiza umuhimu wa kulindwa kwa haki za kikatiba za wananchi, huku wakitaka uchunguzi wa kina ufanywe ili kuhakikisha ukweli na haki zinapatikana.
Reminded that we lost comrades in the struggle for merely voicing their concerns against misgovernance. Their courage was intended to drive the nation forward, not to lead to their unfortunate demise.
We came to remember our brothers and sisters whose lives were taken from them unjustly in 2024. And so we are here also to send a message that compensation without accountability is not justice.
Ni Juni 25 ya mwaka mwingine ambapo wananchi kutoka maeneo tofauti hapa nchini Kenya, haswa leo katika kaunti ya Mombasa, wananchi hawa wameandamana kwa ajili ya kusema ya kwamba wanaendelea kuenzi ile siku ambayo wananchi na wana Gen Z wengine waliweza kupoteza maisha yao katika jiji la Nairobi, wakiashiria kwamba maandamano haya yamekuwa ni maandamano ya amani. Maandamano yaliyoanza katika jiji la Mombasa sasa hivi yameweza kutamatika hapa katika ofisi ya kamishna wa polisi wa kaunti hii, wakiwa wamesema ya kwamba wataendelea kufanya maandamano haya kila mwaka ili kuadhimisha miaka mingine ya wale waliopoteza uhai wao wakitetea uhuru wa nchi yetu. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Ali Shedodo.